Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema nami niweze kuchangia machache katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Pili, napenda kukushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia. Na tatu, napenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake pamoja na naibu wake, na pongezi nyingi ziende kwa kamati ambayo imetoa maoni. Naomba serikali izingatie maoni hayo. Serikali imekuja na mpango wa elimu bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu bure ile ilikuwa haina maandalizi ya kutosha. Wazazi na taifa likahamasika kupeleka wanafunzi mashuleni, lakini katika shule zile madarasa ni machache, madawati machache. Serikali ikajitahidi kuleta harambee kwa taasisi mbalimbali pamoja na wadau kuleta madawati, lakini kwa haifikirii kwamba yale madawati yanaenda kuwekwa wapi. Matokeo yake wanafunzi wakawa wengi kuliko madarasa yaliyopo, na utakuta darasa moja kuna wanafunzi 120 mpaka 100. Natolea mfano, hivi karibuni nilienda katika shule ya msingi ya Ungindoni iliyopo kata ya Mji Mwema wilaya ya Kigamboni, wanafunzi wanakaa zaidi ya 120, kiasi kwamba mwalimu anashindwa kumsaidia ambaye yule ni slow learner, jinsi gani ya kumsaidia ili aweze kufaulu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatakiwa ijipange, isilaumu walimu kwamba hawafundishi ndio maana watoto wanafeli. Kuwaadhibu walimu kwa kufeli kwa watoto wetu kwa kweli wanawaonea. Kama serikali ingekuwa ina provide incentives zote kwa walimu, mishahara mizuri, mazingira ya kufundishia mazuri, nyumba bora, na mishahara ya walimu inatakiwa iongezwe kwa kiwango cha juu ili walimu waweze kuvutiwa na fani hii. Tunaona tuna ukosefu mwingi wa walimu kutokana na wengi hawapendi kujifunza fani hii. Tukumbuke sote sisi tumepita kwa walimu, madaktari wamepita kwa walimu, wanasheria wamepita kwa walimu, lakini walimu wamefanywa kuwa madaraja kwa taaluma nyingine. Hatuwajali. Mheshimiwa Ndalichako, mama yangu, nakuomba sana, wewe umepitia kwa walimu mpaka umekuwa profesa, wasaidie walimu hawa katika kuboresha maslahi yao. Madai yao sasa hivi imekuwa kama ni wimbo wa taifa, manake yanaandikwa kwenye vitabu hayatekelezwi. Mimi naona sasa imekuwa mgomo baridi kwa wao kutojituma na kuleta ufaulu wa hali ya juu. Na shule za private zinafaulisha kwa sababu utakuta mwalimu anatoka sekondari anaenda kufundisha primary private kwa sababu ya incentives anazopata, mshahara mzuri, mazingira mazuri. Kwa nini serikali haioni haja basi na sisi kuboresha mazingira ya walimu wetu katika shule hizi za serikali? Kwa nini sisi ambao tuko tumepitia kwa walimu tunadharau walimu wetu? Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, nakuomba mama yangu, umepitia kwa mwalimu mpaka umefikia hatua hii, na angalia yule mwalimu uliyemwacha kule kijijini ulikosoma hali yake ilivyo. Na kuomba tuwaboreshe maslahi yao ili walimu hao waweze kufanya kazi zao sawa sawa, na kazi hizo watakazofanya sawa sawa itasaidia wanafunzi wetu kuweza kufaulu kwa kiwango cha juu. Nilitembelea shule ya msingi ya Mbodovya iliyopo kata Makangarawe wilaya ya Temeke. Shule ile kwa kweli ni mtihani, ina wanafunzi walemavu na wa kawaida. Madarasa hayatoshi mheshimiwa. Nimejitolea pale tani moja ya cement, mifuko ya saruji na mabati 20, lakini pia hayasaidii, hayakidhi mahitaji. Vyoo ni vichache, walimu wanangojea wanafunzi wakajisaidia na waingie katika vyoo vile vile. Madarasa ya walimu, maofisi za walimu hawana meza za kutosha, wanatumia madawati kama meza zao. Huwezi kujua kama hili ni darasa au ni ofisi ya walimu. Na kuomba mheshimiwa, tuwajali walimu wetu. Hii ndio sosi ambayo elimu yetu inashuka. Tusiwaadhibu walimu wala shule zile kuzifungia. Sisi ndio kwenye matatizo serikali. Serikali inatakiwa tu provide kila kitu ili walimu waweze kufanya kazi kwa bidii na kujituma. Nadhani hapo tukifanya kila kitu, wanafunzi wetu watafaulu kwa kiwango cha juu na hatuwezi kumtafuta mchawi. Kuwafukuza walimu kwamba hawajafaulisha tunawaonea, na kuwasimamisha au kufungia shule kama alivyosema Mheshimiwa Profesa Jumanne Maghembe, mimi siafiki. Kwa sababu mwalimu hawezi kujenga darasa, hawezi kujenga maabara. Kwa nini unamwadhibu kwamba akasababisha wanafunzi wafeli? Inatakiwa iadhibiwe ni serikali ambayo haijajenga mazingira ya kutosha, mazingira rafiki ya kufundishia. Kwa hiyo naomba sana mheshimiwa, pindi utakapopitisha bajeti yako Uwajali sana walimu, ndio kila kitu. Bila walimu sisi tusingefika hapa. Bila walimu wewe mheshimiwa usingekuwa profesa. Kwa hiyo haya ya kujenga maabara, sijui ukanunue vitabu, bila mwalimu kumwezesha, anaweza huwezi kumlazimisha ng'ombe kunywa maji kama hataki kunywa maji. Utamwekea mazingira, lakini kama mshahara yake hujamboreshea, hujamwekea nyumba bora zenye umeme, anafanya andalio la somo na azimio la kazi kwenye kiza, hawezi kufanya kazi vizuri. Na ndio maana wengi wanataka kukaa vijijini, wanakimbilia mjini kuweza kuangalau kwenda kufanya biashara huko wanafanya kazi. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, utapokuja hapa tueleze una msimamo gani kwa walimu wetu wa Tanzania, kuwaboreshea maslahi yao, ambayo maslahi yao yataendelea ufaulu wa juu wa shule zetu. Kwa sababu ukisema kuwafukuze walimu unaonea, ufungie shule zile pia unazionea, kwa sababu hawana uwezo mshahara wako, hata wewe mshahara wako huwezi kusema ukajenge maabara. Kwa hiyo
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.